Hiyo mission mausiku hivi, huyo jamaa akatupigia simu anatuambia amembeba mtu hapa customer, akienda kumshukisha pale Sinai akangeuka akakuwa mtoto mdogo.
Yaani ngoja. Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Gulf.
Anasema yeye ni witness, aliona, na kuna watu wanasema ni story ya ajabu. So guys, acha tusikie story yake, tusikie vile maneno hipo. Mambo, unaitwa nani?
Poa poa. Mimi naitwa Ali.
Unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Kware Paipu.
Aha. Sasa ningetaka uanze kutuelezea hii story ya ghost. Pia si tunashtuka shtuka, tunaambiwa mara unapatana na mtu anakuambia hii si story ya ukweli, mwingine anakuambia hii ni story ya ukweli, mi nimejionea. Wewe unaonaje wewe?
Hizi story ya njamba ni kitu iko. Kwa mfano mimi nilijionea na macho yangu hiyo siku.
Siku gani?
Ilikuwa leo ni lini?
Leo ni Saturday.
Saturday, ilikuwa Friday, Thursday. Ilikuwa Thursday asubuhi kitu 6:30.
Ilikuwa Thursday.
Nikitembea hivi nilikuwa nafanya boda.
Wewe ni mtu wa boda.
Mimi ni mtu wa boda. Nilipatana na mama alikuwa ameshika mtoi wa shule akipiga nduru. Nikamuuliza reason ya anapiga nduru ni nini. Kufuatilia sana tukapata mtoi ameachiliwa chini anangwarwa ngwarwa. Na mtoi anangeuka. Sasa story ikaendelea endelea kidogo. Ikapatikana mwingine hapo anakunywa mwingine damu. Hiyo asubuhi asubuhi tukambeba tukampeleka hapo Mission Care.
Kiasi tu, acha nikuregeshe nyuma kiasi. Hapo mahali unasema ulipata mtoto ameanguka anagwarwa, uliona hiyo kitu ilikuwa inamgwara?
Sasa haionekani lakini mtoto mwenyewe amengwarwa, ametoka damu, lakini kuna ule anasema ameona ni mtoto anangeuka anakuwa mtoto mdogo, yani mtu mkubwa.
Wewe unaona tu mtoto anagwarwa.
Huyo mama alikuwa na mtoto sasa, huyo alikuwa amepeleka mtoi asubuhi hiyo siku. Alikuwa anasema ameona yeye na macho yake, si mtoto wake.
Mtoto wake ama mtoto wa
Yeye alikuwa ameshika mtoto wake anapeleka shule asubuhi. Yeye alijionea mtoi ameangushwa chini. Na mimi niliona huyo mtoi ni huyu, lakini sikuona nini imemngwarangwara hivyo. Huyo madamu ni yeye anasema aliona na macho yake.
Sasa na vile uliona huyu mtoto amegwaragwarwa, mamake alikuwa karibu?
Hakuwa karibu, ilimbidi apelekwe OC ndo mamake akuje baadaye akitoka kazi akipiga manduru hapo.
We, unajua saa watu wanaongea story mingi hadi hatujui tunaamini gani. Mi nilikuwa nataka uongee chenye ulijionea kwa macho, cause kuna watu wanasema wanaharibiwa jina.
Yaani
Hiyo hosi yenye mnasema wamekuja kwa comments wanasema wanaharibiwa jina.
hakuna kuharibu jina. Ilikuwa live hapo Mission Care, watu walikuwa wengi sana hiyo siku wakijionea hivi. Hiyo si story ya njamba.
Na huyo mtoto alipelekwa hosi, mmemfuatilia time yenye alipelekwa hosi,
Mimi bado sijaendelea kufuatilia, lakini bado fununu zinakuja, bado si siku ya kwanza. Bado hii side ya Njenga bado kuna mwingine alingwarwangwarwa hivi. Na mimi nikasema wacha nifuatilie niamini kama ni ukweli. Sasa hiyo siku ndo nilijionea huyu mtoto akiwa amengwarwa, lakini sikuona nini imemngwarangwara. Huyo mama alikuwa ameshika mtoi akipeleka asubuhi. Ndo alisema ameona ni mtu lakini anageuka anakuwa mtoto mdogo na anaanza kungwarangwara wengine akikunywa damu.
Na wewe unafikiria ni nini hiyo yenye inaendelea maeneo ya Pipeline?
Hiyo ni mashetani hiyo kwa huku Pipeline. Lakini tutajua tu majibu baadaye. Bado hatujapata uchunguzi mzuri.
Okay, nimesikia ukiniambia kuna story ya mtu wa motorbike, sijui pia yeye alifanya nini.
Bado kuna story ingine, msee, wasee si msee mmoja, wasee wengi wa Paipu.
Waliekewa mafuta hapo tu na mtu fulani hapo waende mission yake. Na kwenda hiyo mission mausiku hivi, huyo jamaa akatupigia simu anatuambia amembeba mtu hapa customer, akienda kumshukisha pale Sinai akangeuka akakuwa mtoto mdogo.
Yaani ngoja. Ai, hapa kuna chai mti yangu. Amebeba customer na place alimfikisha akageuka akakuwa mtoto.
Akiangalia nyuma hivi anapata amembeba yeye mtoi. Akiangalia nyuma customer amuulize ni hapa. Akapata huyu ni nini? Ni mtoi na alikuwa amembeba mtu mkubwa na alikuwa amemuona yeye huyu ni customer.
Na huyo mtu mnamjua mwenye alibeba?
Huyo mtu ambaye Huyo customer hatumjui juu unaona watu sisi sana sana sisi watu wa bike tunambebanga wa watu tofauti, alafu hatuchunguzangi eti huyu ni nani, huyu ni nani.
Wewe huyo customer sasa. Na saa alifanya aje after kupata ni mtoto mdogo?
Sasa yeye si alipiga nduru tu, lakini watu wakanjanja hapo Sinai. Ikakuwa story kidogo na ikaisha hivyo. Hiyo ni kitu tu ina happen hivi kama upepo, kama kitu tu imetokea imeachiliwa na inaisha hivyo.
So hii si story ya jaba inaendelea maeneo ya Pipeline.
Hizi story ya njamba. Na mwenye anaona ni story ya njamba, taona, ataendelea tu, tutapata ukweli. Hiyo si story ya njamba, ni kitu iko.
Kuna story nyingine umenielezea pale na hujatuelezea kwa kamera, umenielezea behind. Nataka utuelezee hapa kwa kamera. Hiyo story ya watu wanapewa pesa huku. Wanapewa pesa wapi?
Hapo kuna mafununu tu unasikia eti mtu amepewa pesa, amelipiwa rent. Akiwa amelipiwa rent kwanza hiyo siku ya huyo mtu.
Na ni wapi wanapeana pesa?
Huko wanapeana pesa kwa mamikutano. Ukienda kwa mamikutano unapata watu huko wanahubiri neno ya Mungu. Unasikia nyota yako imeenda, unapewa pesa.
So hao ndio wanapeana do na alafu
Sasa kama hiyo siku ya huyo mtoi, huyo mama huyo mtoi nilisikianga nikaa alikuwa amelipiwa rendi na mtu. Ndo sasa ikahappen ikakuwa hivi, ndo huyo mtoi wake ihappen hivyo ili happen.
Okay, ni sawa sawa guys. Kuna watu bado wanasema ni story ya jaba. Sasa hatujui tunaamini nani, hatujui, but itajitokeza tu. Wenye wanataka tu yani wenye wako na story nini, story true ni Mungu tu anajua, na wenye wanajionea mambo pale kwa ground. Lakini mi sitaki kuongea hii story tena. Juu wanasema Fay ndiye anageuka anakuwa jini. Mi yangu ilikuwa acting. Mi nayo sijageuka nikakuwa kajini pale Pipeline. Yangu ilikuwa acting na nilikuja kwa media nikasema ilikuwa ni vipindi. Na kama wenye mbelieve, msibelieve. Mi sijageukia mtu. So guys, tupatane tena kwa next video. Bye.